Msiba huu wa mapema hii leo jioni. Kwingineko, kamati ya seneti ya kawi imeanza vikao vyake hii leo katika kaunti ya Kilifi ili kuchunguza ombi la kuwa na mtambo wa nyuklia baada ya wanakijiji wa kijiji cha Uyombo kulalamika kuwa hawataki mtambo huo katika himaya yao kwa madai kuwa utaathiri sekta ya kilimo, uvuvi na hata wanadamu. Mwanahabari kutoka ukanda wa Pwani Tobias Chanji amefuatilia kikao hicho na kututumia taarifa ifuatayo.
Kwa mjibu wa wanakijiji hawa pamoja na mashirika kadhaa ya mazingira ikiwemo Center for Justice, Governance and Environmental Action, madhara ya nyuklia ni mengi mno, ilhali serikali kupitia idara ya NUPEA haijawahakikishia usalama wao.
And the fact that even you are telling us we don't know where the exact site is, it's even more dangerous. What is you are coming to put it on my house, in my land? And if I don't know the exact site, I know it's in Uyombo, but I don't know the exact site. Whose responsibility is it?
I have visited Sizewell B power plant in the UK, and what I know for sure is that we cannot pick the most pristine ecosystem in our country to put a nuclear power plant. Our president has cultivated and has been recognized for his role in conservation. This one decision risks a global backlash on him and his reputation forever.
Wadau kadhaa wamejitokeza kusema kuwa viumbe wengi pamoja na mazingira ya bahari yataharibika iwapo mradi huo utatekelezwa, huku akisema kuwa kuna kawi mbadala inayoweza kutumika.
And a country that cannot protect its power lines from monkeys will not protect it from a nuclear terror attack.
The water sports and the unique experiences that we have here are, I think, are world class and second to none, and that I feel should be protected.
Malalamishi hayo yaliwasilishwa kwenye seneti kupitia seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah na kisha baadaye kukabidhiwa kamati ya kawi.
And the blame goes squarely to you people. You have not been open enough with the people of Uyombo. The people of Uyombo would have wanted to know what next.
Anchor my submissions on that Article 10 of the Constitution and say that had you taken that article into account, I don't think we would be here. And especially the question of participation of the people, protection of the marginalized, and sustainable development.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kilifi.
Na kuanza kwa mvua kubwa na kupungua